Katika Timotheo ya pili 4:7, Paulo anasema nimevipiga vita vizuri vilivyo, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mpendwa msafiri mwenzangu, nikwambie ya kwamba katika maisha haya unayoishi, hebu piga vita vizuri vya imani. Na ukipiga vita vizuri vya imani, linda imani yako, maana Mungu anachoona kwako, anachoona ni kwa jinsi unavyomaliza mwendo wako. Mungu haangalii jinsi ulivyoanza, anaangalia jinsi unavyomaliza. Unaweza kuwa umekaa ndani ya kanisa miaka mingi, lakini ukamaliza vibaya, unakuwa umepoteza kila kitu. Na wapo wengine ambao mpaka leo bado hatujawa nao ndani ya kanisa, bado analewa, bado anafanya mambo yasiyompendeza Mungu, lakini leo usishangae wakaja kumaliza vizuri. Na katika maisha ya imani, hebu hesabu gharama ya Ukristo wako. Hesabu gharama, na gharama ya Ukristo wako ni kuachana na mambo ambayo hayampendezi Mungu. Pamoja na gharama hiyo, wengine bado gharama hiyo bado hawajaifanyia kazi kama inavyotakiwa. Kitabu cha Luka 14. Luka 14 na ile fungu la 28 mpaka 30. Maana ni nani katika ninyi kama ukitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, sija akashindwa kumalizia, baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Kwa hiyo katika kila jambo unalolifanya, hesabu gharama kwanza. Na ulipokuwa unaingia imani hii, ulihesabu gharama kwanza. Na gharama ambazo ulihesabu wakati unaingia ndani ya imani hii, ulijua ya kwamba gharama ya kwanza lazima uitunze Sabato. Gharama ya pili lazima urudishe zaka na sadaka kwa uaminifu. Gharama nyingine uliambiwa ya kwamba ukiingia ndani ya kanisa hili hakuna uzinzi, hakuna ulevi. Hiyo ni gharama ulikubali. Lakini cha ajabu, pamoja na gharama hizo bado wengine wanarudi kule kule. Tuna watu wamo ndani ya kanisa, gharama wamehesabu, wameshindwa kuitekeleza, bado tunao, lakini wanarudi kule kule. Mungu atusaidie. Katika maisha ya kiroho lazima ujue ya kwamba ulipokuwa umekuja umeingia ndani ya kanisa hili, mimi ni kusina kukusisitiza ya kwamba kubali kubaki hapa hapa ili umalize mwendo salama. Yupo mwimbaji mmoja akaimba, Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Hivi yupo mwimbaji huyo aliimba, Yesu nitie nguvu nimalize nini? Mwendo salama. Nikwambie, ukimaliza mwendo wako vibaya, heshima yako na mambo yote uliyoyaacha ambayo ulikuwa uyafanyi, halafu ukamaliza vibaya, utakuwa umeingia hasara kubwa. Lakini kama utamaliza vizuri, utakuwa na thamani kubwa sana. Na katika kitabu cha Zaburi 115 kinasema ya kwamba ina thamani pa Mungu mauti ya wacha Mungu wake. Kwa hiyo hata umekufa, kama umemaliza vizuri, mauti yako ina thamani mbele za Baba wa milele. Haleluya! Na thamani yake ni kwamba unapokuwa umelala mauti, hata ukizikwa juu ya kaburi lako linaandikwa maandishi haya, shujaa amelala anasubiri ufufuo wa pili. Na wakati huo mambo yanapokuwa yametokea hivyo, wengi nimegundua katika misiba mingi, Wanalia misiba ya zamani, hawalii msiba huu. Ni wachache.